Barikiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiyo, tunashukuru Mungu.
We thank God.
Siwezi nikaendelea mbele bila kukamata muda huyu
I cannot go forward without taking this moment
kushukuru kwanza baraza la kanisa,
to thank the committee of the church, the pastors.
wachungaji. Najua ninaposema baraza la kanisa, kiongozi wa vijana yumo ndani.
And I believe when I say the committee of the church, the leader of the youth is also among them.
Tunashukuru kwa muda ambao mumetupa.
We thank you for the moment that you gave us.
Mungu aliwapitia
God went through you
na pia kwa kunipatia muda huyu.
and also to give me this opportunity.
Nashukuru pia kiongozi wa vijana Papa Juma.
And I also thank Papa Juma, the leaders of the youth.
Tunashukuru kwa malezi
We thank you for raising us.
na tunashukuru pia kwa kutupointi siku ya leo.
And also we thank you for pointing us today.
Papa Polidoro alisema vijana ni wengi kanisani
And the pastor said we have a lot of youth in the church.
na wote wamejaliwa neema kama na hii.
And all of them, they have the same grace as this one.
Kwa hiyo tunapopata muda huyu,
So when we get this moment,
sio kusema tuko wazuri kuliko wengine,
it's not that we are better than others,
ni mbingu imetiki na ikawapitia wao.
but it's only heaven has ticked, went through them.
Kwa hiyo wazazi tunashukuru sana.
So thank you, the parents.
Bila kupoteza muda, najua una mengi umeyasikia
And without wasting time, and I believe there's a lot that you heard,
na Mungu anaendelea kukufunza mengi.
and the Lord keep teaching you a lot.
Lakini neno la siku ya leo
But the message this afternoon
ni neno ambalo Mungu amelitia ndani ya moyo wangu.
is a message that God has put in my heart.
Yawezekana umeshalisikia, lakini kwa namna siku ya leo limekuja tofauti.
Maybe you have heard it, but today maybe it's coming in a different way.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ninaamini hautatoka kama jinsi ulivyoingia.
And I believe you're not going to go the same way as you entered.
Ninaamini kuna kitu ambacho kinakusumbua,
And I believe there's something that's bothering you.
lakini neno la Mungu ni dawa tosha.
But the word of God is medicine enough.
Haijalishi majira hiko namna gani kwa wakati huu,
It doesn't matter how the season is at this moment.
lakini ninachokijua ndani ya neno la Mungu mna uzima,
But what I know, that in the word of God there's life.
uzima wa kiroho na uzima wa kimwili.
The life in the spiritual life and also physical life.
Tutakwenda katika maandiko.
We're going to go into the scriptures.
Kichwa yangu ya neno siku ya leo,
My theme this afternoon,
anayetumwa
the one who sends, the one who's been sent,
hazubaishwi
he's not bothered or disappointed along the way.
njiani. Anayetumwa ambaye ana mission na kitu fulani,
The one who's been sent, the one who has a certain mission with something,
anatembea kwa malengo ya mtu ambaye alimpatia mission,
he's going according to the one who sent him with a mission
mpaka jinsi atatimiza ile mission
until they accomplish that mission, and that's where they'll feel rested.
ndio atasikia kutulia. Na anayetumwa ndani ya barabara anapoenda, kunakuwa mambo mengi ya kumsonga huyu mtu.
And the one who's been sent, on the way going, there's a lot of things that will capture or disturb this person.
Ukiangalia mfano uliye hai,
And if you look at vivid example,
Yesu alikuja na mission kubwa, mfalme wetu,
Jesus came with a big mission, our Savior.
lakini na mission yake ilikuwa ni kusaidia wanadamu.
And his mission was to save human beings.
Lakini kufumba na kufumbua, watu walimgeuka.
But suddenly, the people disappointed him.
Na maandiko yanasema kama waliweza kufanya mti mbichi namna hii,
And the scripture says, and if they did to a raw tree like this,
je, kwa mti mkavu itakuwaje?
how will it be on a dry tree?
Kwa hiyo mti mkavu ni wewe na mimi.
And the dry tree is you and I.
Utaki usipopata tutayapitia tu.
Either you like it or not, we're going to go through it.
Lakini pamoja na ile kuna matumaini ya kwamba kuna sehemu ambayo tunayoshikilia.
But although with all this we go through, there's a hope where we are standing on.
Nina neno la matumaini la kukutia moyo siku ya leo.
I have a hope of encouragement to tell you this afternoon
Endapo imani yako itakuwa sawa pamoja na Mungu,
that if your faith will be together with the Lord, even on the last moment,
hata kwenye dakika ya mwisho, hata majira yageuke namna gani,
even when the season changes, no matter how,
kuna neno Bwana atalifanya juu ya maisha yako.
there's a word that the Lord will do to you.
Haijalishi itakawia namna gani, usiniulize jinsi gani Mungu atakavyotenda, lakini ninachokijua, Bwana wa majira na nyakati atatimiza ahadi yake juu ya maisha yako.
It doesn't matter how long it's going to take. Do not ask me how God will do it, but what I know, that the Lord of Time and season, he will do his purpose on your life.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema kulikuwepo mazungumzo kati ya Yesu na kipofu.
The Bible says that there was a conversation between Jesus and the blind man.
Huyu kipofu inatoa maelezo vizuri kwenye maandiko matakatifu.
And with this blind, the Bible is very clear about his life, that the blind person did not commit sin.
Kipofu wa kufanya dhambi, kipofu wa kuzini, wazazi wa kipofu wa kufanya dhambi, lakini kufumba na kufumbua alikuta anakuwa kipofu.
The blind man did not commit adultery. The parents of this blind people that didn't sin, but suddenly he found himself he was blind.
Lakini vinadamu kazi,
But
mwanadamu ni kigeugeu.
as men who changes, the problem of this man,
Shida ya huyu ndugu iligeuka furaha kwa wengine.
that he became laughter or to others.
Najiuliza, ndio maana Noa aliingia kwenye boti peke yake kwa sababu ya kigeugeu cha mwanadamu.
And I asked myself about Noah, that Noah entered by himself in the boat because how people change themselves all the time.
Mwanadamu wakati mwingine kama hajaokoka
And a human being, if they are not saved,
anafurahia maanguko ya mwingine.
they are happy when somebody falls.
Lakini hapa tunaona mtu ambaye ana matumaini sio kuwa ya kawaida.
But we see here somebody has hope that is not known.
Hapa nitapenda kwa tuone maana ya anayetumwa.
And here we're going to see the meaning of a person who's been sent.
Mtu anayetumwa ni kusema amekutana na mtu, huyu mtu akampropose kitu fulani ya kusema juu ufanyikishe ni lazima ufike sehemu fulani, na ukifika ile sehemu ndipo utaona mafanikio ya kitu ambacho nimekutuma.
The person who's been sent is that they meet somebody, and this person proposed them something that for you to succeed, you have to reach at this place. And when you reach at that place, that's why you're going to see the success of what I send you.
Kwa hiyo katika njia ya huyu mtu ni lazima aamini kwanza mtu aliyemtuma.
That in the path of this person, they have to believe the one who's sending them.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Maandiko anasema, acha watusome lile andiko, kitabu cha Yohana.
The scripture says, if we can read that scripture, it's going to be in the book of John.
Papa Valeri, kama unaweza tusaidia kitabu ya Yohana,
Papa Valerie, if you can read for us John.
Yohana 9 mstari wa 6 na wa 8.
John 9, 6 to 8.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana 9 na mstari wake wa 6 hadi 8, maandiko yanasema:
Amen.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. 7. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. 8. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma juu utasikiliza mazungumzo ya Yesu na huyu kipofu.
And if you go up, you're going to see the conversation about the blind person and Jesus.
Huyu ndugu anakutana na Yesu.
This beloved met Jesus,
Alikuwa akiugua kwa muda mrefu.
that he was sick for a long time.
Akakutana na mwanaume anayejua kubadilisha majira na nyakati.
And he met a person who can change time and season.
Na jambo la kwanza aliomba asaidiwe.
And the first thing, he has to be helped.
Lakini katika kusaidiwa kwake kulikuwa condition inabidi azipitie.
But for him to be helped, the condition for him to accomplish.
Condition ya kwanza inabidi amwamini mtu anayetafuta kumponya.
The first thing, he had to believe the one who wanted to heal him.
Na condition ya pili inabidi akubaliane na njia ambayo atakayoipita.
And the second condition is to accept the path that one is going to pass through.
Alafu kabla sijafika condition ya pili, condition ya tatu, condition ya pili
And with the same second condition,
inabidi akubali tena kuongezewa matatizo.
and he also have to accept more problems added to him.
Na akubali kutembea ndani ya ile njia ambayo alishaongezewa matatizo.
And to also accept the path that they want him to go through.
Ninampenda huyu kipofu.
And I love this blind person.
Alikuwa na assurance na mtu ambaye aliyekutana naye.
He had assurance with the person that he met.
Na alikuwa naamini ya kwamba kweli kweli huyu mtu anavyoniambia nikitia ya mateso anatafuta Ndani,
And he believed that truly this person was telling me And if I go through the pain that I'm going to go through,
hakika nitafikia kwenye uponyaji wangu.
truly I'm going to go to my healings.
Alikutana kama vile na mtu stranger muamini,
And he made like a person who's a stranger.
lakini akamconfie kwanza. Imani ilimfanya muamini huyu mtu.
But he confided into him through faith.
Biblia inasema Yesu akamwambia kuna condition moja.
The Bible says that Jesus told him there's one condition.
Ya kwanza, nitakupaka matope,
The first thing that I'll put mud on your face.
yani nakuongezea matatizo juu ya matatizo.
And I'm adding problem onto another problem.
Kama ulikuwa unaona kidogo, ni kusema njiani hautaona tena.
If you're seeing a little bit, that on the path you're not going to see anymore.
Kama kuko mtu atakupiga makofi hautamuona.
If somebody will beat you, you will not see them.
Kama mtu atakudanganya njia uangukie kwenye shimo hautaona.
If somebody will lie on the path, you will not see them.
Kama utaanguka kwenye shimo hautaona.
But if you're going to fall on the ditch, you're not going to see them.
Kwa hiyo inabidi unikazie macho ili ufike kwenye muujiza.
That you have to focus on me so you can reach to your success.
Usiku wa leo haijalishi situation iko namna gani, lakini naomba ukaze macho maana muujiza unakuja.
Today, it doesn't matter what situation, but focus of miracle is coming.
Uwe kama huyu kipofu.
Be like this blind person.
Biblia inasema etape ya kwanza ikafanyika.
The Bible says that the first step happened, and Jesus made mud, and he put a mud on his face.
Yesu akatengeneza matope, akamupaka kwenye uso. Mahali ambako kwenye Yesu alikuwa na kisima cha Siloamu.
And the place where Jesus was, and the dam of Siloam,
Kisima Siloamu ilikuwa kwenye city ya David.
and the dam of Siloam was in the city of David.
Ni kusema ilikuwa nyingine siri.
It means that he was in a different city.
Inabidi huyu mtu atraverse fasi kwa walikuwa afike kwenye city ya David.
That he had to travel from where he was to the city of David.
Lakini kisi wa komentari wa Biblia wanasema
But the commentary of the Bible says that where the blind person was,
kwenye kipofu huyu alikuwa na kwenye city ya David kwenye kisima Siloamu ilikuwa njia ya mikunjo mikunjo,
and the city of David where the water was, it was a very zigzag road.
ilikuwa njia ya maeskalia ya kushuka.
There were escalators like going downwards.
Sasa Biblia inasema hivi, aseme inabidi ashuke, alafu inabidi aanze enda mikoroso mikoroso.
And the Bible says that he had to go down, and then for him to go around like in the curves.
Akienda ku right, kama kuko shimo anarisikia kuanguka ndani.
And when he goes to the right, if there is a ditch, he might fall into it.
Akienda left, kama kuko shimo anarisikia kuanguka ndani.
And if he was left, and the ditch, he can fall into it.
Na maeskalia, we na mie tujiulize, huyu ndugu alikuwa anashuka namna gani ile maeskalia juu afike kwenye njia ya mikunjo?
And the escalators that we can ask ourselves, how was he going down for him to get to the water?
Biblia inasema huyu ndugu alikubali etape zote.
The Bible says that this beloved accepted all the steps.
Alikuwa na imani sio kuwa ya kawaida.
He had a very big hope of faith.
Kitu kinachooa Wakristo leo, tukipitia matatizo sana, inafika wakati tunaanza kufuru Mungu.
And a lot of things that is killing Christians, when we go through problems, there is time that we start cursing God.
Mtumishi wa Mungu mwana anaweza kusema hata kwenye dakika ya mwisho, hata kope ya macho bado ingali napiga, bado tumaini kingaliki.
A man of God says, even the last minute, if the eyes are still beating, still there's hope.
Kama huyu mtu angali napumua, ni kusema Mungu anaweza karenverse ile mambo.
If this person is still breathing, that God can change those things.
Mungu anaweza kageuza.
God can change it.
Kipofu anaanza njia, anashuka.
And the blind person started the journey. He went down.
Lakini tutaelewa sasa ni kitu gani kilisaidia huyu kipofu
Now we're going to understand now what made this blind person
mpaka awe na assurance ya kukubali risk.
to have assurance of this risk.
Mwingine angesema bora nijibakili yangu kipofu tu, juu kwenye niko naenda yawezekana nianguke kwenye shimo,
As somebody will say, let me remain blind. I don't know where I'm going. I might fall.
yawezekana wazazi wangu wasinione tena, ni heri wangekuwa wananiona hata basi nikiombaomba.
Maybe my father will not see me, parents. They will see like I'm begging.
Lakini akajaa imani.
But he had faith.
Naomba siku ya leo ujae imani.
And I believe I have today that have faith.
Njiani haujui maana ya yote, lakini wakati utakapofika kule kwenye kisima Siloamu ndipo utajua maana ya kukamata riski.
The road, you don't know anything. But when we get to the team of Siloam, and you have to take the risk.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kipofu akasema, Baba, ninakukonfie, wazazi wangu hawakuniponya, wadogo zangu hawakuniponya, lakini leo na riske.
The blind person said that, Father, I confer in you. My father did not heal me. My younger sisters did not heal me. But today I'm taking the risk.
Unajua kuna shida nyingine unayopitia ndani ya maisha yako, sio kwamba umetenda dhambi, lakini ni kwa sababu mjue Mungu tena kwa viwango vingine.
You know there's another problem that you are taking in your life. It's not that you commit a sin. It's because you want to see God more than the other.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yawezekana kipofu alikuwa anasikia habari ya Yesu kwa watu wengine, alikuwa yakamata riski ya kumrencontre mwanaume, lakini siku alisikia habari yake anapita kwenye ile mkoa, akasema leo na mimi nitakamata riski, leo nitakamata riski.
Maybe the blind person, he heard about Jesus through other people. He never take the risk to meet him. But when he heard about him going through that city, and he said, today I'm going to take the risk. Today I'm going to take the risk.
Na mimi naomba usiku wa leo ukamate na uwe riski.
And I believe this afternoon, take the risk.
Kamata riski ya kumkonfie Mungu.
Take the risk to confide in Jesus.
Haijalishi majira inasema namna gani, lakini kamata riski ya kumkonfie.
It doesn't matter the season says what, but take the risk to confide in him.
Biblia inasema ndugu akaanza safari, aseme njia ilikuwa nyembamba nyembamba sana.
The Bible says that the beloved started journey and the road was narrow.
Yawezekana alikuwa eko naenda hivi, eko na papasa, eko na papasa, eko na papasa, eko Na papasa.
Maybe he was going like back and forth. He was looking around. He was looking Around. He's touching around.
Aseme yawezekana alikuta hata na wao walikuwa wanamcheka kwenye verse ya 8.
And on the 9, he made people laughing about him.
Yawezekana walikuwa wanamwambia wewe ni wa kuavorter tu, mimba yote unayoibeba hutazala.
Maybe they were telling him. He said, you are somebody to throw away. That you will never give birth.
Naye anasema kwa jina la Yesu mpaka nifike kwenye kisima cha Siloamu.
And he said, in the name of Jesus, I have to get to Siloam.
Biblia inasema hivi, Mungu wa majira, wakati Mungu anakupatia mission, eko na confiance ya kukutangulia.
The Bible says that God of season, when God gives you a mission, he confirmed you that you're going to get there.
Yeye aliona ni kama vile Yesu anamwacha nyuma.
He thought Jesus left him behind.
Mie ningekuwa yeye, yawezekana ningemwambia Mama Jocelyn, please usiniache, niko kipofu, twende na weye, twende na weye.
If he was him, and you say, Mama Jocelyn, please do not leave me. I'm a blind person. Take me. Take me.
Lakini kipofu alikamata risk, akasema siwezi, nitaenda tu, najua kama huyu mtu ananituma anajua jinsi gani ataniangazia.
But the blind person, he took the risk. He said that I cannot. I will go. I believe if he sent me, he knows how he will light me.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Papa Valeri, nisome kitabu ya Zaburi tuone sasa ni kitu gani kwa kumconfier Mungu.
If you can read for us, let's see how to have hope in God.
Kitabu ya Zaburi,
In the book of Psalms,
Zaburi 119,
Psalms 119.
119, 105.
Psalms 119, 105.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 119
Amen.
Amen.
na mstari wake wa 105, na maandiko yanasema,
Amen. Amen.
neno lako ni taa ya miguu yangu.
Papa simamia, wewe na mimi tutaenda kama vile shuleni.
We're just going to go like in the class.
Unaweza ukaa nitakwambia papa usichoki.
He said, please don't be tired.
Ikaa tu hapa mbele alafu utakuwa nasoma polepole.
You just read slowly for us.
Papa Valero unasema
What does the Bible say?
Maandiko yanasema, neno lako ni taa ya miguu yangu.
yes. Aseme wakati Yesu anamtuma, huyu kipofu alikuwa na confiance na Yesu 100%.
It says that when Jesus was sending him, this blind person had a confidence 100% with Jesus because he knew that Jesus is the Word.
Maana alijua Yesu ni neno. Na anaponiambia niende, hata muabsence yake, hata simuoni, lakini najua niko pamoja naye.
And when he tells me to go, even his absence, even when I don't see him, I know I'm with him.
Maana neno la Mungu linasema maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani mwenu, na neno ni Kristo.
Because the Word of God says that let the Word be fully inside you, and the Word is Christ.
Alijua siko peke yangu hata kama nimeacha mtu nyuma.
He knew that I'm not alone even if I left him behind.
Yeye ni multisystem.
He is multi-system.
Unaweza kuwa usimuone kwa macho, lakini physiquement, spirituellement unamuona.
You cannot see him physically, but you don't see him physically, spiritually you see him.
Kiroho unamuona. Huyu kipofu akasema, akaanza njia, anaanza enda, anakunja mkunjo, anaenda hivi.
This beloved said, and he started walking. He started walking. He goes on the left. He goes on the right.
Mungu naye kwenye anasema, hewe kipofu, neno langu, neno langu ni taa ya miguu yako.
The God says that you blind person, my word is the light of your feet.
Kila unapokanyaga, kukikuwa shimo narudisha mguu hivi, kukikuwa shimo narudisha mguu hivi, kwa sababu mimi ni Mungu, ninakuangazia.
Wherever you step, if there is a wall, I'll take it back. If there is a wall, I'll put your leg back, because I am God. I am lighting to you.
Neno langu ni taa.
My word is a light.
Hata ukikutana na mtu ambaye anataka kukupotosha njia, neno langu ni taa ya miguu yako.
Even when you meet somebody, want to take you out of it, the word is a light of your feet.
Wanasema Mama Jocelyn aseme kuya huku, kuya huku njoko njia kweli, na wasema bongo.
And they say this. He said, come this way. Am I saying the lie?
Bale balikuwa biko namchukia, bengependa afie njiani.
What people were saying about him, they wanted him to die on the way because they wanted to see him begging.
Juu alikuwa anapenda baendelee kumuona analomba. Sasa yawezekana alikutana na haba watu na matope yake kumacho, au akasema wewe ni wakufa tu.
Maybe he met these people with his mud on the face, and they said, you will die.
Alafu wakamwambia njoo twende.
And they told him, he said, come here.
Yesu anamwambia uko na promese, wewe ni mtu uliyetuma neno langu.
And Jesus said, no. No, you have a promise. You have been sent my word.
Aseme kama walitampeleka hivi, anasema kwa jina la Yesu rudia kule.
If they wanted to send him, he said, in the name of Jesus, go back.
Huyu mtu ako na mission, anahitaji afike kwenye uponyaji.
This person has a mission. He has to get to the healing.
Yawezekana umetoka na mimba sana, wanasema hutazaa.
Maybe they say that you're not going to give birth.
Yawezekana umeavorte sana.
Maybe you have miscarriage.
Unajua njiani maana ya mikunjo,
You know, on the way, the pathway, going left and right, the meaning of escalators, those are your enemies.
maana ya mikunjo, maana ya mescalier ndio adui zako. Bakikuona unabeba mimba, asema atavorte na hii, lakini haiduru, haitakuwa avorte mpaka nitaizaa, kwa sababu
When they see you're pregnant, they say they'll have miscarriage. But this time, it's not going to be miscarriage until you give birth.
Haleluya.
nimekutana na Bwana anayejua kuniangazia.
Because I've met Jesus, he knows how to light.
Yawezekana mbele, wakati kipofu alikuwa yuko naomba,
Maybe on the front, when this blind person was begging,
alikuwa aanza angaziwa na neno la Bwana.
he wasn't shined by the word of God.
Ilibidi akutane na mwanaume wa wanaume ili aweze kumwangazia zaidi.
He had to meet the man of men so he can shine more onto him.
Wanasema na hii nayo itakuwa avorte.
And he said, maybe this will be a miscarriage.
Banasubiria mwezi wa kwanza, banasubiria mwezi wa pili, unafika mpaka kwa mwezi wa 8, mwezi wa 9 unakaribia, kiumbe cha Mungu kinazalika.
They are waiting for the first month. They are waiting for the second month. Until you get to the 9, and the 9 month, and now the baby is coming out.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the
Naomba
Amen.
Lord.
usiku wa leo neno la Bwana Ndani ya kitanda ya hospitali.
I pray this night, the word of God To light in the hospital.
Naomba usiku wa Bwana, madokta wameshindwa,
I ask for the Lord. Whatever the doctors have said, the nurses are unable, and everybody is unable.
manesi wanashindwa, na wengine wote wameshindwa. Hata kwenye dakika ya mwisho bado ningali nang'ang'ana na neno la Bwana.
Even the last minute, I'm holding to the word of God so that can shine on me.
Baba niangazie, jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Usiku wa leo naomba mkonfie Mungu kama yule kipofu.
This afternoon, I want you to confess in Jesus as that man.
Usiku wa leo, usiku wa leo usikate matumaini.
This afternoon, this afternoon, do not lose hope.
Yawezekana umeshakuwa mjamzito, unaanza tia mashaka.
Maybe you're pregnant already. Now you are doubting.
Hapana, usitie mashaka.
Do not doubt.
Neno la Bwana linaangaza mahali ambako adui wanakaa kwa kufanya mipango, na anageuza majira.
The word of God, it will shine wherever the enemy, they are doing their plans, and they will change the season.
Haleluya.
Amen. Amen.
Papa Valeri, nisomea kufuata.
And read the second part.
Hii ni Zaburi 119 na mstari wa 105.
Amen.
Kipande kinachofuata. Na mwanga wa njia yangu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ninampenda Yesu.
I love Jesus.
Unajua kitu ya kwanza, nilimpenda huyu kipofu.
You see, the first thing that I love this blind person.
Kulikuwa kitu ya kumwaminia Mungu hata asipoona.
He believed in God even when he did not see him.
Aliamini. Unajua unapokamata riski ya kumfuata Yesu,
When you take the risk to believe in Jesus,
Yesu hawezi kamata riski ya kukuprendre charge.
he will take risk to take care of you.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua unapomfuata Yesu kwa riski,
You know when you follow Jesus by risk,
Yesu hawezi kamata riski kwa kukamata en charge. Hawezi kamata riski.
he will not take that risk.
Anakukamata 100%.
He will take 100%.
Wewe ulikamata riski ya kujaribu kumwamini, lakini unaposogea kwake anakukamata en charge 100%.
Amen. You took the risk of believing in him, but when you go to him, he will take care of you 100%.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema aseme juu afike kwenye kisima cha Siloam, njia ambayo ilikuwa nyembamba nyembamba sana, aseme matope.
The Bible says, it says, for him to get to the Siloam Dam, the path that was very narrow.
Jambo la pili sasa, zikamfanyia ugumu wa barabara.
And the second thing, that the mud made it impossible on the way.
Unajua wakati mwingine tunapitia vitu, unashinda hata kuomba, unaanza muuliza Mungu maswali, mbona huyu amefanya hii process nyuma yangu, imekuwaje yake succeed mapema na mimi ndio nilianza mbele?
You see, sometimes you are going through stuff. You cannot even pray. You start asking God questions. They did my process behind me. How did they succeed though I started at first?
Wewe umwamini Mungu tu, kamata riski ya kuendelea kumwamini Mungu.
You have to believe in God only. Take the risk to believe in God.
Biblia inasema huyu ndugu njia ikakuwa ngumu,
The Bible says that the path was very difficult for him.
distance ya kufika kwenye kisima cha Siloam ilibidi atraverse maneno ya wanadamu.
The distance to get to the river of Siloam, he had to go through people's words.
Alikutana na wenye kumvunja moyo, alikutana na majibu ya madokteri, alikutana na watu wenye kumkatisha tamaa.
He got to people who were disappointing to him. He got to a doctor's answers. He got to people who wanted to discourage him.
Wengine wanasema umekawia sana kujibiwa, unaomba Mungu gani?
And some, they were telling him, you are taking too long for God to answer you.
Wengine wanasema mbona umeomba sana tuoni mabadiliko, achana na hivi vitu.
And he said, you are praying too much, we don't see any change. Stop these things.
Lakini huyu ndugu barabarani akasema ya kwamba nilikamata riski ya kupakwa matope na nikakamata riski ya kutembea kwenye njia ambayo sijui.
But this beloved on the path, he said this. He said, I took the risk that to be put on mud on my face, and I took the risk to go or walk on the path that I don't know.
Yawezekana ndani ya njia muko wajambazi.
Maybe on the path there's thieves.
Oh, neno la Bwana liangazia majambazi wote ambao wako against you.
The word of God, may he shine to all the thieves around you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Neno la Bwana liangazia magonjwa ambayo yameshinda madokteri.
The word of God, let shine all the disease that with the doctors.
Neno la Bwana liangazie sehemu ambako hata wanadamu wanasema tunaona tu ni mwisho,
The word of God to shine, even when the human being say it's the end.
lakini neno la Bwana lifike.
But let the word of God reach.
Aseme, akasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
And he says, your word is the light of my feet. And the light shines on my path.
Sikia sasa kitu ninachokipenda hapa.
And look at what I love.
Njia yawezekana ilikuwa giza, yawezekana ilikuwa ni usiku, hawasemi mzuri kama ilikuwa usiku, kama ilikuwa mchana, siyasoma theology, lakini mie na tafsiri kivyangu, sigeuzi.
Maybe the path was dark. They didn't tell us if it was night or day. I didn't read theology, but I'm translating my own way.
Mie naona sasa ilikuwa ni usiku, kwa kumpima huyu mtu imani yake.
And I believe it was at night to trust this person of faith.
Anaanza tembea sehemu ambako haoni.
And he started walking where he doesn't know.
Yawezekana ilikuwa hata ni mpori, haoni hata kisi iko naenda.
Maybe it was in the bush. He doesn't see even where he was going.
Lakini kwanza Mungu anamwambia unapotupa mgulu,
But God told him, whenever you step on, even if it's a night,
hata kama ni usiku, neno langu linaangaza miguu yako.
my word will shine on your feet.
Aseme tena, hata kama ni usiku, neno lako linamwangia,
And says, even when it's at night, and the word shines, it shines.
linaangaza. Kama pale mbele kulikuwa shimo,
Like on the farthest where there was a dam.
Yesu ako obligé ya kutia matala ku 100 kilometre.
And Jesus is able to Put the light 100 kilometers.
Esema na sai kwa nena mwangazia, yawezekana hata na malaika iko pembeni yake.
And when he's shining on him, maybe the angels were beside him.
Maana Biblia inasema kwamba malaika wanakuwa kwa service yetu.
Because the Bible says that the angels are on our service.
Yawezekana Mungu alioblige malaika aseme utatembea na huyu mtu, wewe ndio utamuongoza.
That God obliged the angels that you're going to walk with this person. You're going to go with them.
Niko kipofu.
He's blind.
Bwana amesha oblige malaika.
And the Lord sent the angels.
Acha Mungu aoblige wa malaika ndani ya tatizo hii wakuongoze.
May the Lord send the angels in this problem so they can lead you.
Acha Mungu akuongoze hata kama uko napiga piga hivi, malaika wakukamate mkono, maana Bwana anawalipa kwa ajili ya kutuhudumia sisi.
That God to lead you. Even when you're may the angel hold your hand. Because God pays them to put on your service.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Aseme akaenda, akaenda, Mungu akonena na mwangazia, akafika kwenye kisima cha Siloamu.
And he says he went. He went. And God is shining upon him. And now he got to the dam of Siloam.
Mimi nina uhakika kabla hajaingia ndani ya maji
And I believe when he didn't enter the water yet, there was another test.
kulikuwa mtihani mwingine. Yawezekana pale mbele kulikuwa wale watu walikuwa wanamcheka huku nyuma huku, wakasema huyu kipofu tena anatokea wapi?
Maybe in the front, there were people laughing at him. He said, this blind person, where does he come from?
Alifika kwanza, swali ya kwanza inakuja, alifikisha muda wote kufika huku why?
The first question is, how did he get all this time to reach here?
Kipofu anasema usiniulize hao,
And the blind said, do not ask me how.
neno la Bwana liliniangazia na likakuwa taa ya miguu yangu.
The word of God was shining on my feet.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa wakati alifika kwenye kisima cha Siloamu, naanza etidie sasa.
And when he got to the river of Siloam, and now I start studying.
Yawezekana kulikuwa maadui beko napitisha bandugu yabo, aseme wewe uende na nafasi yake.
Maybe there were enemies that they are putting their, he said, go on his behalf.
Jua alishaongezewa upofu double, aoni.
Because he's blind, double-sided. He doesn't see.
Ule alikuwa anamcheka huku nyuma kuverse ya witi, anamsukuma kwanza kule, asema anatupa ndugu yake.
The one who was laughing on the verse 8, they'll push them on this side. He said, throw my beloved.
Lakini Mungu ambaye aliyemtuma, Mungu ambaye aliyekuwa anampatia mission ili aonekane kama ni Mungu, ni lazima mission ikuwe accomplish, ni lazima mission itimilike.
But God, the one who sent him, the God who sent him with a mission, so that he can see his God, that the mission has to be accomplished. He has to fight. It doesn't matter what battles you are going through in the salvation.
Haijalishi vita gani unapigwa ndani ya safari ya kwenda mbingu, watake wasitake, kama Bwana amekutuma ni lazima utafikia kwenye promesa ya Mungu.
Either they like it or not. If God has sent you, you have to get to your promise.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Wasimame wasisimame, kama niko na promesa ya Mungu hauwezi ukazubalishwa njiani.
Either they stand or don't stand. If you have a promise of God, you cannot be stopped on the way.
Aseme sali kabla sijafika kwenye kisima.
And before he gets to the river, when he was on his way,
Wakati yuko njiani, mtu nilipenda Kiingereza, mama Jocelyn ilisema do never disappointed, si ndio vile?
amen, let me see. John.
Kuko lefasi.
There is a word in English,
Ile neno ndio niko naitafuta.
the word I'm looking for in English.
Kuko neno ambalo lisema kwenye kichwa neno nilisikia ulisema hakuwa anataka kuwa disappoint. Tutapenda tujue maana ya disappoint.
And we're going to see what word means disappointment.
Ilikuwa nef 6 mpaka wit, lakini usifike ku wit.
9. We're going to read in the book of John 9:6. The Bible says, having said this, he spit on the ground and he made mud with the saliva. Then he anointed the man's eyes with the mud. And he said to him, go wash into the pool.
Sema kichwa yangu ya neno mama, sorry. Anaetumwa huwa hazubaishwi njiani.
The one who's been sent, he's not disappointed along the way. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ile njoo neno nilikuwa natafuta, disappointed.
Disappointed. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Mtu ambaye ko disappointed, maana ni kusema yeye kila kitu anakuwa anakubaliana nacho.
The one who's been disappointed, it means that everything happens to them, they believe.
Alishachoka na maisha yake.
They are so tired of their life.
Bakimwambia wewe utakufa kesho, ndio nitakufa kesho.
They tell you, you die tomorrow, they accept it.
Bakimwambia wewe hautanunua nyumba, ndio sitanunua nyumba.
You will never buy a house, they accept it.
Sasa bakakutana na mtu ambaye ko contraire
And they met a person who's very contrary with a disappointment.
na disappoint. Kuko watu wengine utaniambia nitakufa kesho, nakwambia kama Yesu andika sifi.
There are other people, you tell them you die tomorrow, he said, no, I'm not dying.
Sasa huyu kipofu alikuwa na esprit kama ya namna hii.
And this blind person had this spirit.
Unajua Mkristo kama vile mtumishi wa Mungu na kama vile muombaji,
You know, a Christian has a man of God or as a prayer warrior,
ni lazima uwe na mentality moya hivi, sio patia shetani nafasi.
you have to have a mentality that you don't give Satan a place.
Hata kama niliona kabisa naona, lakini mtu wa ndani angali na dharau ambavyo niko naona.
Even when I see, but my inner side does not agree with that.
Jina la Bwana libarikiwe. Aseme hakukuwa disappoint.
He says that he was never disappointed.
Maana njiani alikutana na watu wakamwambia, wewe kipofu wa kuomba kila siku, utaenda wapi wewe?
Because on the way he met people, he said, you are a blind person begging. Where are you going to go?
Aseme niite kipofu, niite kama sitafika fasi, ninaibeba mission ya Bwana.
He said, either call me blind, call me that I'm not going to reach, but I'm taking the mission of the Lord.
Aseme Akakutana tena.
He says, and he made also.
Huku njo kuko njia ya kweli.
He said, this is the right path.
Ule mtu anakudanganya.
And that person is lying to you.
Anasema, niliyekutana naye hadanganyi.
He said, no. The one I met, he's not lying.
Mimi siwezi kuwa disappoint na wewe.
I cannot be disappointed with you.
Siwezi kukusikiliza wewe.
I will not listen to you.
Ninasikiliza aliyenipatia mission.
I'm listening to the one who gave me mission.
Mtu anayekuwa na mission ya Mungu ni kama vile mjamzito.
The one who has a mission of God. He's like somebody who's pregnant.
Naonaka sama mama Vicky.
And I see sometimes my wife, when she's pregnant, she doesn't like talking too much.
Sasa mjamzito. Apendaki kusema sana. Pumuzi inakuwa sasa vile iko napunguka.
That the breath is very little. She's breathing because the creature that he has, the baby that he has,
Juu kiumbe ambacho iko nacho kutumbo akimupermettre tena kuongea sana.
it does not allow her to talk a lot.
Na ndivyo mtu ambaye yuko na mission ya Mungu.
That's how a person with a mission of God, you will not fight with everybody.
Ukitafuta kugombana na kila mtu, hautafika kwenye kisima cha Siloamu.
You will not meet in the Siloam River.
Wakati mwingine inabidi ujifanye mjinga ili uweze kufikia promesa ya Mungu.
Sometimes you make yourself dumb so you can meet the middle of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini tatizo ya wengi leo, wanaposema hutazaa, mwanzo mliniroga, ndio maana niko na avorte.
But a lot of people today, when they tell you you're not going to give it, you're the one who bewitched. That's how I'm having miscarriage.
No, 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 no.
No.
Unaanza jipigania kivyako.
You are fighting for yourself.
Lakini wanaposema vile, waambie no, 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 ya ituru.
But whenever they say that, you say, no, this time, nobody is going down until I get to Siloam.
Asemi mtu hapa mpaka nifike kwenye kisima cha Siloamu. Ninaibeba uzito wa Bwana.
I'm taking the pregnancy of God.
Na ndivyo inavyotakiwa.
And that's how it's needed.
Ukitamani kila neno useme, hautafika kwenye kisima cha Siloamu.
If everything word you say, you will not meet to Siloam.
Juu ufike kwenye kisima cha Siloamu, kuko maetape ambayo unapita, inabidi upitie.
For you to get to the river of Siloam, there are steps that you have to go through.
Na ile maetape, maneno ya watu, maneno ya madokteri, maneno ya kusema walikuroga, inabidi uipite, inabidi ufunge, maana uko nasubiria 9 mois niweze kuzaa.
And those steps, the words of people, the words of the doctors, the words that they bewitch me, you have to go through it. You have to hold on. I'm waiting for the 9 months so I can give birth.
Ndio maana sisemi.
And that's why I'm not talking.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, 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 amen. Asante Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Adui ni mwongo,
The enemy is a liar.
atapenda ugombane na kila mtu.
He wants you to fight with everybody.
Unajua siri kubwa kwa jina anapenda ugombane na kila mtu?
You know the secret why he wants you to fight with everybody.
Anayetumwa ana promese na Mungu.
That the one who's been sent, he has a promise of God.
Lengo yake sasa ni kuharibu usifikie ile promese.
His mission is for him to destroy the promise.
Nikianza jibiana na mama Jocelyn hapa,
And when I answer with Mama Jocelyn here,
pointi ya kwanza Mungu ananimarkie X.
the first thing God will mark me X.
Anasema Modeste, umefeli mission.
He said, Modeste, you failed the mission.
Umefeli promese ya kufikia kisima cha Siloamu.
You missed the mission of getting to Siloam.
Wakati ulikubali nikupake matope kumacho, manake matusi iko ndani ya ile matope,
When you accepted for me to put mud on your face, it means insult are in those muds.
kusemea uongo iko ndani ya ile matope, kudanganyiwa iko ndani ya ile matope.
They will lie against you in that mud. They will lie against you in that mud.
Kwa hiyo kubali kuvumilia ile maumivu yale matope ili uweze kufika kwenye promese.
So you have to be able to carry those mats so you can get to the promise.
Ninajua uko na promese ya Mungu.
I know you have the promise of God.
Kinachofanya ugawie, unapenda kujibia jibia sana.
What is making you not to get there? You want to answer all the time.
Wakati mwingine nyamaza kimya, Yesu apigane na nafasi yako.
Sometimes just be quiet. Let Jesus fight on your position.
Wakati mwingine jifanye mjinga.
Make yourself like you're foolish.
Wakati mwingine jifanye mjinga, Yesu apigane na nafasi yako.
Sometimes make yourself like you're foolish so Jesus can fight on your behalf.
Biblia inasema hivi, kuna sehemu David aliingia, alikuwa alishakuwa anointing as a king,
The Bible says this. There was a place where David entered that he was anointed as a king.
lakini kulikuwa na ngaliki mfalme mwingine.
But there was another king already there.
Juu ya kujipreserve, akupenda ajionyeshe niye ndio nishakuwa king, mumtoe ule.
For him to prevent himself, he said, no, now I'm a king. No.
Aseme lulenda.
He said, no.
Anajigeuza kilubi.
And he made himself like he was foolish.
Wakati mwingine inabidi ujifanye kilubi ili Bwana apigane na nafasi yako.
Sometimes make yourself foolish so the Lord can fight on your position.
Na wakati David alipofanya vile, mwisho na mwisho aligeuka, alikuwa mfalme.
And when he did that,
Jina la Bwana libarikiwe sana.
at the end of the day, he became the king.
Wakati mwingine hauhitaji kugombana na watu.
There's sometimes you don't fight with people.
Hata nisikie hapa biko na nisema, siwezi hata nikajibia.
Even when I heard they're talking, I would not answer.
Na wanaweza kuwa na kabila na uhakika niliwasikia vizuri vizuri wako na nisema, lakini kwa sababu ya kitu ambacho ninachokibeba, promese ya Mungu nifike kwenye kisima cha Siloamu, nadharau, naenda, nina mission ya kufika kwenye kisima cha Siloamu.
And they can be sure that I heard them talking about me. But because of what I'm holding on to, the promise of God so I can get to Siloam, I just ignore it. I'm walking away. I have a mission to get to Siloam.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Asante Yesu.
Tutasoma andiko nyingine,
We're going to read another scripture.
kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Papa Valeri.
We're going to read in the book of 1 Corinthians.
Kitabu ya Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
10 13.
10,
Halafu tena soma mstari kwa mstari 13.
13.
10:13.
So 1 Corinthians 10:13.
Yes papa, soma polepole tu.
If you can read very slowly for us.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 na sura yake ya 13. Na maandiko yanasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea.
Amen. Yes. Amen. Amen. Ishia hapo papa.
Amen. If you can finish right there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hii ni nyingine tatizo inayotufanya tupoteze mwelekeo katika kumtegemea Mungu.
The other problem that is making us to lose on depending on God, on hoping on God.
Huyu kipofu kuna kitu alikielewa.
This blind person, there's something that he understood.
Akasema bazazi yangu hawakufanya dhambi,
He said, my family, he understood that his parents did not commit sin.
mimi mwenyewe sikufanya dhambi.
I did not commit sin.
Lakini jaribu hili linanipata,
But this trouble that is arriving to me,
najua alikunipata tu kwa bure.
I know it did not come just for nothing.
Ila ninajua Mungu atafanya mlango tu ili tatizo kulitokee.
But I know that God will make a door for me to go through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aseme kila jaribu unayoipitia
And he says that every temptation that you go through,
ndani yake mna mafunzo ya kiroho.
that inside there's spiritual teachings.
Usikuwa mwepesi wa kwanza kumlaumu Mungu,
Do not be very quick to blame on God that why am I going through this?
kwa nini ninayapitia haya? Kuna mambo mengine unayoyapitia, Mungu anaona uko na kapasite
There are other things that you're going through. God knows that you have the capacity that to hold on to that pain.
ya kusiporte ile maumivu. Unaweza kuwa na mtu mgonjwa,
You can be with somebody who's sick,
familia ya ngambo ya mume wala ngambo ya mke inazania iko na uwezo wa kusiporte ile maumivu.
the family of the husband or the wife, they think they're able to take over that sickness.
Wakiwapatia ule mtu kwa dakika chache
If they give them that person for a few minutes, or they'll run away.
wanakimbia. Hii namiambia ni ukweli.
This, I'm telling you the truth.
Anashinda kusiporte.
They are unable to hold on to.
Na wakati Mungu anakupatia huyu mtu, maanake anaona uko na kapasite, sio kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu ya kitu ambacho kiko ndani mwako ambaye ni Mungu mzima.
And when God gives you this person, God sees that you have the capacity. It's not by your strength. It's because of what is inside you. That is God himself.
Unafanya tofauti.
That you are doing very different.
Huyu alikuya kimwili, alikuya na neno hii ni familia.
This person came physically. He brought like this is a family.
Kumbe akujua kwenye neno familia kuko mazidi ya kuzidi familia.
He did not know what the word family. There is a word more than family.
Sasa inabidi mtu ambaye kwa kiroho wa kuelewa hivi vita ya kusema kama Mungu ananipitisha moyo maumivu, najua kuna taji ambayo ninaitegemea.
And now we are supposed somebody who spiritually to understand this battle. That God, if you make me go through this pain, I know there's a crown that I'm expecting, that my faith will go higher,
Yawezekana kiwango cha imani kitapanda tena. Yawezekana kuna mambo mengine ambayo unatarajia kunitendea mbeleni.
that there's other things that you're going to do ahead of me.
Ndio maana usilaumu familia.
And that's why do not blame the family.
Usiseme kwa nini mnamwacha mtu bila familia.
He said, why are you leaving this person without a family?
Eko kama vile ana familia.
It's like they don't have a family.
Lakini wakubali yale uzito kwa sababu hawana kapasiti ya kusiporte.
They cannot hold on to that because they don't have the capacity.
Sasa Mungu anasema pamoja na ukubwa wa jaribu, aseme atafanya mlango wa kutokea.
And the word of God says, together with the temptation, that he will make a door for you to go through.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kusema kwamba ndani ya ile tatizo hauko peke yako, uko na Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye aliyekufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafufuka na vyote, akasema nimefufuka na ufunguo wa mauti.
That means that in that problem, you are not alone. You have the God Almighty, Jesus Christ of Nazareth, the one who died, and the first day, the second day, and the third day, and he rose with everything. He said, I came with the key of death.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Mama, kama nikwenda spidi niambie. Bwana kubariki sana. Asante, tuko kwenye singa moyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Aseme nitafanya mlango.
He says that I'll make a door.
Ni kusema siko peke yangu.
It means I'm not alone.
Hata kama ninaweza ona maumivu yanazidi, lakini bado kuna mtu ambaye ananikamatia.
Even when I see there's a lot of pain, but there's somebody who's holding on to me.
Yawezekana kama huyu mtu asingekuwa pembeni, yawezekana ningekuwa nishapata AVC kwa sababu ya maumivu inazidi.
If this person was not beside me, maybe I could have a stroke because the pain is a lot.
Lakini kama ninaweza support yale maumivu, ni kusema kuko mtu ambaye yuko pembeni yangu ananishikilia.
But because I'm holding on to the pain, it means there's somebody beside me.
Jina la Bwana libarikiwe.
They are holding on to me. Praise the Lord.
Hauko peke yako ndani ya shida zote unazozipitia.
You are not alone in any temptation.
Kuna mtu anayekushikilia ili uweze kuyatraverse.
There's somebody holding on to you for you to go through.
Kuna mtu anayekushikilia ili uweze kuvumilia yale maumivu.
There's somebody holding to you so you can Go through the pain.
Maana ungekuwa we peke, yawezekana ungekufuru Mungu.
Because if you're alone, maybe you could have cursed God.
Bibi ya Job alikuwa ye peke, ndio maana kusupporter maumivu ya bwana yake.
But Job was by himself. And that's why she couldn't hold on.
Lakini Job alikuwa na capacité ya kuelewa siko peke yangu ndani ya hii vita, niko na Bwana anayenishikilia.
But Job, he had the capacity to understand that I'm not alone in this struggle. I have with the Lord that is holding on to me.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Praise the Lord.
Unajua
You know, God or Jesus,
Mungu wala Yesu wakati anakuamini kwa kitu,
when he trusts you with something, he wants you also to trust him.
anapenda na wewe umwamini. Ukikuwa mtu
If you become a person
wa kupoteza mwelekeo,
to lose your direction, to be panicking, and the enemy will make you panic for real.
wa kukua paniqué, na adui atakufanya uwe paniqué kweli kweli. Utatembea na manguo kukichwa, mimi nakwambia.
You will take clothes on your head, my beloved.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Shetani akisema kupinire, wakati unajitoa kwenye mikono ya Mungu, atakupinire kweli kweli.
If the Satan wants to punish you, the time that you take yourself to God, he will punish you truly.
Jua anajua ukirudia kwenye mikono ya Mungu uko na assurance totale.
Because he knows when you go back to God, you have assurance 100%.
Ya kwanza ya kufortifie,
And the first one to fortify you, and the second thing to strengthen you, and the third thing is to protect you.
ya pili kukutia nguvu, na ya tatu ya protection. Maki, wakati uko unapitia hii miba,
And when time you've gone through this temptation,
ndio kile kitabu cha nyimbo wokovu kinasema, na sasa natunzwa shambani mwa Mungu.
and that's how in the book of Hymns says that now I'm gathered, I'm kept in the garden of God.
Jina la Bwana libarikiwe. Maana Bwana akiniacha tu nitoke ndani ya ile jardin,
Praise the Lord. If God lead me just aside on that garden,
na piga crise.
I'll go down.
Lakini kama nikingaliki mu jardin, ni kusema kwamba niko contrôlé na mbingu.
But if I'm in the garden, it means that I'm controlled by heaven.
Na ndio kwa maana hata nisikie daktari ananiambia hivi,
Even when I hear the doctor say this,
kabla kuja kanisani,
and before coming to church,
nilikuwa kwenye kikao fulani.
I was in a certain meeting.
Maneno niliyoyasikia kwenye ile kikao, oh, jina la Bwana libarikiwe.
The words that I heard in that meeting, praise the Lord.
Nilitaka tumwambia Papa Juma, please, nasikia nguvu inaisha, lakini nashukuru mke wangu.
I wanted to tell Papa Juma, please, that I don't have strength anymore. But I thank my wife.
Jameni, unapooa vizuri, Bwana anakuwa anajua vyote ambavyo mtapitia.
My beloved, when you marry good, the Lord knows what you go through.
Huyu mama aliniambia, baba, kuko mission mbeleni.
She told me, he said, there's a mission ahead.
Saulika kwanza maumivu ya sasa hivi, lakini uende utimize matakwa ya Bwana.
He said, hold on to the pain. Go and do the word of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwaminifu kwa uaminifu.
For that reason, God, He's a faithful God to the faithful people.
Lakini kuna gharama ya kulipa ambayo Pastor Polidoro anazoea kusema.
But there's a price to pay. And the Pastor Polidoro always says this.
Kuna gharama ya kulipa kunichunguza jinsi gani ninavyotembea na Mungu.
There is a price to pay. To see how am I walking with God.
Mungu aragua, haiko muraguzi
God is not like a witch doctor.
ya kusema ninaweza nikafanya vibaya maisha yangu yote,
He said, I'll do everything bad in my life.
wakati magumu inakuya nataka nimununue Mungu, naanza tuma makuta kuma prophet.
And when the problem comes, and now I want to buy God. And now I buy anointing oil from the prophet.
Unajua ni kitu gani kilimsaidia huyu kipofu?
You know what helped this blind person?
Biblia ina detaye
The Bible makes details.
hakutenda dhambi, alikuwa ni mtakatifu.
He did not commit sin. Amen. He was holy.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Leo watu wengi tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu, alafu wakati wa shida napenda sasa nimnunue Mungu kwa muujiza.
A lot of people nowadays, we live a life that doesn't please God. And the time of problem, I want God to buy God with miracles.
La sha, kuna gharama ya kulipa.
There's a price to pay.
Na mfano ulio bora ni kipofu.
And a good example is the blind person. He showed, he held on to in his blindness.
Alivumilia ndani ya upofu wake, alibakia na ukamilifu wake.
He was faithful in his blindness.
Sikuona kwenye kipofu alienda kwenye nyumba ya wafumu.
I did not see a blind person go to the witch doctors.
Si asikia kwenye Biblia inasema kwenye kitabu ya Yohana.
I did not hear that in the book of John.
Papa Polidoro anasema bongo.
Am I saying lie?
Akwenda kwa wafumu.
He did not go to the witch doctors.
Na ile epoke kulikuwa bafumu.
And at that time, there were doctors there.
Lakini we na mie, wakati majira yanakuwa mabaya, naanza kimbilia kuwafumu.
But you and I, when the season is really bad, now you are going to the witch doctors.
Naanza tafuta nzela mukuse.
We are doing shortcut.
Hata uitafute ile njia fupi, kama Mungu hayapenda kukuponya, hautaponeka.
Even if you look for a shortcut, if God will not heal you, you will not be healed.
Gharama inatakiwa kulipa.
You have to pay.
Kipofu aliriske, kipofu aliriske, alikubali kutembea ndani ya maeskalie na aoni.
He took the risk. The blind person took risk. He wanted to walk in the escalators and he couldn't see.
Alikubali kutembea ndani ya njia mikunjo kunjo kwa sababu afikie, na kilichomfanya afanye vile uaminifu wake yeye na Mungu.
He accepted to walk in the really difficult path so that he can reach. And what made him to do this, his faithfulness toward God.
Alimkonfia Mungu.
He confided in God.
Hautamnunua Mungu kwa sababu ya muujiza.
You cannot buy with God with miracles.
Hauwezi ukageuza akili ya Mungu.
You cannot change the plan of God.
Muda ni huyu wa kuishi kama kipofu.
This is a time to live like a blind person.
Hata kama ikinikuta, niwe na maneno ya kumwambia.
Even when he got to me, I should have words to tell him.
Kuna andiko nyingine mama, naenda kumaliza.
There's another scripture. I will finish.
Kitabu ya Isaya Isaya 38, Papa Valeri.
In the book of Isaiah,
38.
Isaiah 38.
Ah, premier verset usome, nitakwambia nafasi ya kusimamia.
If you can read for us from 1, and I'll tell you when to stop.
Mfano wengine ulio bora mtu anayejua kulipa gharama.
This is a good example to see how somebody can pay the price.
Isaya 38
Isaiah 38, just first verse.
verse yake ya kwanza. Nadhani ni hapo.
Tunasoma kitabu cha Isaya 38 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema: Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Amen.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Amina.
Shuka kidogo, kuna nafasi Hezekia sasa anaanza declare kwa Mungu.
There's somewhere now Ezekiel started declaring to God.
2.
Asema kumbuka.
2.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. 3. Akasema, E Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu.
Oh. Amen. Ishia hapo papa. Amen.
Just finish right there.
Jina la Bwana libarikiwe kwa dakika moja.
Praise the Lord. It's just 1 minute.
Mfano wengine wa mtu anayekuwa na anayetumwa na asizubaishwe njiani.
And another person of somebody who's been sent and cannot be disturbed or disappointed along the way.
Hezekia aliishi maisha ya kulipa gharama.
Ezekiel, he lived a life of paying the cost because this flesh,
Maana mwili huyu unaweza kudecevoir msekonde moja.
it can disappoint you in 1 second.
Hata unaona kisi navala vest hivi.
Even when you see me wearing a jacket, when the body wants to disappoint me, you will be difficult to touch me.
Mwili ukisema ni decevoir, unaweza ukashinda hata kunigusa. Kuna mtu ambaye aliona ndugu yake hali ambayo iko ndani, alikuwa anasikia kinyaa kumgusa.
There's a person that he saw his beloved, the way he was seeing, he felt very disgusting to touch the body.
Mwili
The body, if it can disappoint you, even when you make it look beautiful,
ukisema kudecevoir, hata upendezeshe namna gani, jambo lililo la muhimu ni kushikamana na Yesu.
the most important thing is to hold on to God.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Aseme Hezekia alikuwa na maneno ya kumwambia Mungu.
The Bible says Ezekiel, he had words to tell God.
Shida ziko pale pale hazitaishi.
So the problem is still that they will not finish.
Lakini kama uko na kitu ya kumwambia Mungu, aseme Baba, kumbuka hata kwa haya mazuri ambayo natendaka,
But if things to tell God, he said, Lord, remember, even the things, good things that I do, I want you to help me again.
naomba unisaidie tena. Kama misio yako hayaenea, usinivune kabla ya siku.
If the mission is not done yet, do not take me before time.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ukiishi maisha ambayo haiko ya kulipa gharama kwa Mungu, utamkumbusha Mungu nini?
But if you live a life that you don't pay price to God, what are you going to remind God?
Unasubiria dakika mwisho ndio useme Bwana nitakutumikia trota.
Do you want to wait for the last minute to say that I'll save you, God?
Muda ni huyu.
This is the time.
Kipofu alivumilia na upofu wote.
The blind person went through all the time and he wanted to see.
Sema Baba, naomba nione. Natamani nifike kwenye kisima cha Siloamu miaka yote hii.
I want to get to the dam of Siloam.
Umesema sikufanya dhambi.
You say that I did not commit sin.
Bwana na akasema kaangalia kweli retroviseur ya mbinguni.
And truly the Lord looked into the mirror and he started looking.
Bwana anaanza chunguza sasa. Huyu mtu alitembea hai.
He said, how did this person walk?
Huyu kipofu alitembea.
How did this blind person see?
Ah, retroviseur ya mbingu inaonyesha uko sawa.
And the mirror of God said, you are good.
Nenda kwenye kisima cha Siloamu.
Go to the Siloam.
Bwana awabariki sana.
And the Lord bless you.
Tembea ndani ya mapenzi ya Mungu, ufikie promesa ya Mungu.
Walk in the work of God. And so that you can reach the promise of God.
Asante sana.
Amen.
Amen.